Yaani wako watu nchi hii wamejitengenezea tabia ya kujua kabisa kwamba huu mwaka 23 unaisha, unaenda 24 uchaguzi, atatoka Dar es Salaam, atakuja Tanga, atavamia kiwanja cha mtu. Na kwa kuwa anajua ameshajipanga, watavamia kwa wingi, wataweka vinyumba shikiza, watatengeneza pressure kubwa, na wanajua ziara za viongozi, viongozi wa kitaifa, watasubiri ziara ya wakuu wetu wa nchi wanakuja hapa, watashika mabango, watatengeneza pressure kubwa kiasi ambacho tunasema hebu waacheni kwanza. Ule muda wa kuwaacha wanazidi kujiimarisha. By the time unamalizika uchaguzi wa 2024, by the time unamalizika uchaguzi wa 2025, wataanza kuwauzia watu wengine. Sasa wale watawauzia ndio wakina sisi ambao hatufahamu kwamba pale anaponiuzia Kaji sio kwake, alivamia kwa mtu mwingine. Sisi tukiuziwa tunajenga nyumba za kudumu, tunahamia na familia zetu. Kwa tunapokuja 2026 tunakuta hali ukiangalia pale kwa macho ni kama unavyoona mji wa Tanga. Kwa sasa tunaingia baridi na kuangalia ustahimilivu wa taifa hili na wananchi wetu, tunapata tabu ya kuisimamia sheria. Kwa mimi ambacho ninasema, kama mwaka wa uchaguzi haturuhusu watu kuingia kwenye maduka ya watu kuiba, kama mwaka wa uchaguzi hatuachi milango yetu wazi wezi waingie watuibie mali zetu kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Kama mwaka wa uchaguzi haturuhusu watu kupita mtaani wanakaba watu au wanabaka watu, maana yake usimamizi wa sheria hauwezi kuendana na vipindi vya uchaguzi. Kwa lazima sisi kama viongozi tutengeneze mazingira ya kusimamia sheria ambazo zimetungwa na bunge letu kwa wawakilishi wetu ambao Watanzania wenyewe wamewachagua kwenda bungeni kutunga sheria.